Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Aba Dhar, inna rajula la ya'malu alhasanata fayattakilu alaiha, hakika ya mja anaweza kufanya jambo kubwa, jambo jema, ikisha akaliamini na akalitegemea, akalichukua ni nembo kubwa, anategemea mimi nishafanya, nishamaliza. Wa ya'malu almuhaqqirati hatta ya'tiya Allaha wa huwa alayhi ghadban. Wakati huo baada ya kufanya jambo kubwa au mambo makubwa makubwa, mambo ya kheri, akayategemea kwamba haya yananipeleka peponi. Wakati huo huo akawa anaambatanisha vitendo vidogo vidogo ambavyo havitakii istighfar, lakini vinamkera Mwenyezi Mungu, vinamuudhi Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye amevipuuza. Yani ni kiasi cha kuzungumza, ukazungumza neno ukaliona ni ndogo sana, ukatizama muharramati ukaziona ni ndogo sana, ukasikiliza za haram, mambo ya haramu ukaiona ni madogo sana, ukayapuuza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kubwa ushalifanya ukaona hili linanipeleka kwa Mwenyezi Mungu, linanipeleka peponi, niko sehemu salama. Ikisha mtu huyu huyu akamjia Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, na Mwenyezi Mungu akawa amemkasirikia kweli kweli. Anasema wa inna rajula, na kuna mtu anaweza la ya'malu sayyi'a, anaweza kufanya jambo kubwa baya, fayafraku minha, na akaliogopa na kuliombea msamaha, fayati Allah azza wa jalla aminan yawma alqiyama. Na mtu huyu ambaye amefanya jambo kubwa la madhambi, jambo kubwa la kutisha, na akaliogopa akaliombea istighfar, akaja kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsamehe, amemkubali, akamkubalia tauba yake. Kwa hivyo ndugu zangu, kagua amali zako na usije ukaona kwamba nimefanya hii madhali nimeifanya ni kubwa hii, basi mimi nishafika. Unatakiwa uihengehenge na ufanye madogo madogo mazuri, si mabaya. Na ukifanya hata ni dhambi ndogo kiasi gani, kimbia katika tauba. Mche Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu. Milango ya tauba ni mepesi, milango ya tauba iko wazi, na sote tukimbilie katika tauba, tukutane na Mwenyezi Mungu akiwa ameturidhia, na tusikutane naye kwa madhambi madogo madogo akatukasirikia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.